Yo, ha, ni YT.
Mimi naitwa Jonte hapa. Mimi ni wa Team C. Na Team C tumenyorosha Team E vibaya sana. Team C ni aje? Team C oe! Team C oe! Team C oe! Eh.
Well, we are already at Kutus area ni Rubis petrol station, Kutus town. Tunangoja ngoja wasee waingie. This is our road trip. We cannot call it a road trip, but it's a day out, meet and greet. Tunaenda pale area kunaitwa Grand Falls, tuweze kuongea, kusukuma mambo moja mbili tatu, agenda, wasee wa unite. At least we've reached one year, tulifikisha mwaka moja around June. Tunashukuru Mungu kwa hiyo vile tumesukuma hiyo shughuli. So we are going there at least to unite, tuendelee ku celebrate na tushukuru pia vile mambo imekuwa ital. So here nimejoiniwa na wasee kadhaa wenye tunakonga nao kutoka all the way from Embu. Kuna wasee wa Chuka pia wako area, wasee wa Mwea na wasee wengine wanatoka Nairobi. They are going to join us in a few. So let's talk to kiongozi hapa atuambie mambo iko namna gani na what he's expecting. So bro, ni aje?
Poa sana. Wananiitaga Nganya One. Nduthi iko pale. Nduthi ni tajiri. Leo tunaenda kuongelelea kuna rules tunataka kumake hata pia kuinvest. Si lazima tukue kila siku tunaenda road trip bila nini. Tunataka tu invest hata si tukue na matatu kadhaa kwa road. So kama uko tayari utujoin. Kama yuko tayari we kaa nje kwanza, wenye tuko serious tuende.
That's nice. I think those are the few comments from Nganya One. Tuko na pia Chairlady atatuelezea mambo iko namna gani na what she's thinking about the Nduthi Nganya 6100. Baby girl.
Hey, sasa on my side I'll always talk about safety. Mi kazi yangu tu ni kuongea about safety. The other day niliongelea about side mirrors. Ni ya maana sana kila mtu kuangalia side mirror. Yeah, ni ya maana sana kila mtu kuangalia side mirror, inasaidia. The other thing is speed kills. Speed kills. Overspeeding, si lazima uoverspeed. Unaweza enda trip uende tu polepole, bora ufike. So uende haraka alafu tukupate huko mbele ushaumia na hakuna kitu ya maana tutakusaidia ni kukupeleka hospitali, alafu utabaki hospitali, wengine tutawacha tukijibamba. So the best thing is take care kwa barabara. Valia nguo warm, valia jacket, valia boots, valia gloves, valia helmet, kila kitu yenye inahitajika kwa barabara kuvaa. Aya, the other thing is tunaenda kuongelea about kusave. Wase wa save, wase wa safe. Kuna mtu alisema wase wa safe by the end, that is a good idea. Watu wa safe. Tunaendanga mbali sana, tunaenda Meru, tunaenda Machakos, tunaenda mbali sana. Tunatumia hadi mafuta ya 5,000, and the fact remains that hiyo 500 yenye hiyo, si 500, 5,000. The fact remains that hizo pesa tunatumia ku fuel bike, tukiweza sema kila mtu wa save. Kila mtu asave hata kama ni kila wiki 100 100 100, at the end of the year tunaweza jipata tuko mbele kuliko hapa. Yes, sahii tuko Nduthi Nganya 60100, lakini by the end of the year tunaweza kuwa sasa pia na magari zetu tumeinvest. So lazima tukue Embu, tunaweza enda hadi far from Embu, tutoke nje ya county. Yeah, that is.
Very nice. Those are very brilliant words from Chairlady. So tuko na mzee mzima hapa kiongozi, atatuelezea, anaitangwa kijana ya chief. Wacha tusikie kijana ya chief anasemaje.
Aro. Oh, yangu si mingi, yangu ni kusema maneno ya ulevi. Tukienda road trip hatutaki mtu mlevi. Kama wewe ni mlevi hatuendi nawe road trip, tunataka watu sober. Watu tunajua tunaenda kufanya nini kwa road trip, si walevi. Naelewa? Hatutaki walevi.
Very nice. So that's it, and we want to proceed to that place. We also have other people here na tuendelea kuzungumza nao tusikie mambo iko namna gani. Mwale, wewe ni Meru kabisa kabisa, Wameru watanga mchezo. So she's going to tell us a few words tusikie mambo iko namna gani, alafu tuone vile iko. So ni aje iko?
Poa sana, hi. Mi ni Yvonne, natoka Masinga. Hii ni Nduthiculture. Leo tu ni meeting tu na kujibamba, yani kujuana.
Ya kukula kula hapa na pale.
Na meeting ya investment.
We are hoping for more kujibamba yani.
Kabisa kabisa. So pia hapa mnaona tuko na watu wameng'arang'ara hapa na pale. So maybe they are going to wave to the camera tuone ni aje. Kunaanzia na baby girl hapa, maybe anaweza waambia jina, patane huko mbele mbele muongee msikie ni aje. Aje baby girl?
Fine.
Unaitwa nani?
Eva.
Uko fiti? Umetoka area gani?
Uko fine. Embu.
Embu. Very nice. So that is Eva. We also have her friend here. Atatuambia anaitwa nani. Ni aje baby girl?
Poa.
Unaitwa nani?
Rizi.
Umetoka area gani?
Embu.
Embu. Unapanga shughuli gani?
Nachapanga kazi ya spa.
Spa. Wewe ni msee wa beautician hivi hivi nini nini? Unaweza ambia by the location ya spa yako ndio wale wasee mademo wanatuwatch around Embu wanaweza fika area.
Kabisa. Haya, watu wenye wako Embu, tuko hapo tu Mwende Plaza, hapo tu karibu na Dr. Plaza.
Mnafanyanga nini na nini?
Tunafanyanga kazi ya beauty, tunadeal na beauty. Hizo tu. Mambo na urembo urembo, massage zote.
Manails manini, mamiguu, Kabisa kabisa. Yvonne, wewe unataka kuambia Kenya unafanyanga?
Mi ni waitress, kitchen assistant huko.
Kitchen assistant nini nini mambo kama hizo.
Megawatt.
Megawatts pale area za Kamburu. Hapo ndo the rich niggas wanakuja kula nyama, ukitaka kuchomewa mbuzi nini nini. Hapo ndo area huko.
Yeah.
Kabisa kabisa. So wasee mkitaka for more information mnaweza liaise nao pale pia kwa group tunaendelea tu ku socialize pia ku create more maybe more building more economic value to these people that we tuko nao hapa na mambo itakuwa best. So wacha tuingie pale tuone mambo itakuwa namna gani.
Kimaliza shughuli, big step foot, ski mask na hoodie, big step foot, pananda tujui.
So be a big stepper, juu nikitokea wanajua ni young teacher, sichazangi pool yangu white nilificha braza mana you see and two feature hii ni ya ma big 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 big
Big stepper, niko rada juu ya antena, tunafanya however Jan till December. Ukibanga mboya utakalishwa na wacha footprints tukimaliza shughuli.
big step
Big step, big step foot, kapendi moshi ni makuchi cookies mia. Big step foot, ski mask na hoodie. Big step foot, tukimaliza shughuli. Big step foot, ski mask na hoodie. Big step foot, pananda tujui. Big step foot, ski mask na hoodie. Big step, tukimaliza shughuli.
big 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 big
Big step foot, ski mask na hoodie. Big step, up tujui.
big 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 big.
Big step foot.
Unaona kabisa hii ni team E. Timu imejaa wabazuu. Timu hadi iko na mpira. Wanatunyorosha aje? Eh? Hapa tumeanguka nao bao kadhaa pale na hata walikuwa wametu imagine paka ref alikuwa side yao. Eh? Walikuwa nane, tulikuwa watano. Eh? Ikabidi tuingilie kati, tuka reject. Tukakuwa 7-7. Sasa tuko draw na tuko half time. Tukirudi tunawanyorosha. Tuko niko na goalkeeper wangu hapa mashuhuri. Goalkeeper kuja.
Waambie hadi nani hadi jamaa amejiuzuru. Referee amejiuzuru.
Umewashikia hiyo mpira?
Ai, hawana hata striker. Hawana striker, hawana striker.
Wanacheza na miguu ya left.
Si ndio? Wote hawaelewi.
Si wanacheza na miguu ya left. Na hapa sisi eh? Cheki vile wamefanya nini, wamechoka, wamebeat. Eh? Cheki vile tumechangamuka. Eh?
Turudi the second half.
Tukirudi second half, walai tunawatiza. Kikombe lazima iende hii town.
Tunaua. Tunaua.
Tunaua.
Wacha nisikie Chuka Massive. Mko na maoni?
Ai, hakuna. Si umefunga mabao ngapi? Hakuna. Hakuna. Ah, tuongeni ukweli, ngapi? Hakuna.
Mnahesabu mpaka offside.
Hakuna, hiyo tulifunga bao safi. Acha, acha, acha sasa.
Huyu jamaa alifunga na mkono na anataka ihesabiwe.
Acha. Hata si mimi nimefunga. Hata si mimi nimefunga, ni nani?
Ni nani?
Alafu ndio 1-0.
Hata hajui.
1-0. 1-0. Ona huyu kama huyu sasa anaweza nichenga aje hii mwili yote. Ona. Ai, huyu anichenge nani?
Second half.
Mani kushoto eh?
Eh? Kushoto. Kushoto sawa.
So nimesikia kifua. Nimesikia ni kama inataka kuripuka nikajiuzuru.
Mtu anaanza na yenye anataka.
Hapana, kamuni tolewe.
Hizo dakika zingine tano alafu sasa turudi gate sasa tufunge.
Wewe mguu tunafaa kupatia chini, si juu hivyo kabisa.
Bana mwambie.
Ai, si ni mguu moja kwanza.
Mamas. Unaenjoy ukiwa wapi?
Kwani wewe una activity?
Mimi niko hapa tu nikiangalia I love you ya hii inaitwa garden gani?
Grand Falls.
I love you ya God Grand Falls.
Hauogopi kugongwa hapo na ball?
Haiwezi?
Uko sawa kabisa?
Mimi niko firi.
Kabisa kabisa.
Watu wangu, kwa majina naitwa Timo.
Hello.
Mimi nimetoka Mwea na leo nilikuwa nimefika Grand Fall tukiwa na wenzangu hapa. Kila kitu ilikuwa fiti, kila mtu amefurahia. Mimi kwangu niko fiti sana kwanza. Nimefanya zoezi na kwa wenye hawakufanya kufika leo, siku ingine bado itakuwa na mahali tunaweza enda. So.
Mimi naitwa Mbuti, natoka Embu. Nduthi Nganya siku zote, Nduthi Culture siku zote, Kenya Peng siku zote, Unity siku zote kwa brothers na sisters wenye wako kwa nduthi sector Kenya mzima. So kitu umetuleta hapa leo, tuko Kirinyaga County, but tumetoka Embu, kuna wenye wametoka Ukambani, kuna wenye wametoka Chuka. Ni unity na vile tutaangalia vision yetu ya kesho kama brothers and sisters. Kitu ya kwanza nataka kusema, chairman wa Embu hajakuwa akiappear sana. Kwa nini? Na issue mingi za excuses mingi mingi. Hatujasema tutamtoa, hatuna hiyo right ya kusema tutamtoa, but tunaweza keti chini kama watu wa Embu wenye wako kwa culture, kwa Nduthi Nganya, waamue kama huu msee atakuwa committed na group ama atakuwa atawekwa kwa sekta gani. Lazima tuangalie pia mtu mwenye ako available sana kwa group, si kila mtu wakati watu wanatafutwa hayuko kila wakati. Hiyo stuff ingine ni mtu anaweza ingia kwa nini kwa group ya kutoa do kama unataka kuangalia vision yako ya kesho, juu tutaunda group ingine na tunaanzia leo. Hii ni kitu inaenda kwa Nduthi Nganya. Kama utasikiza wewe usikize, ujipe time yako usikize. Tukijua wewe ukiona umeanguka na wewe hauko nini kwa group. So tunaanza leo. Kama uko kwa Nduthi Nganya leo, kila mtu atoe susu. Kama unajua uko kwa Nduthi Nganya, hiyo ni rule ya leo. Utoe, kila mtu atoe susu. Hiyo story nyingine tutajua vile na akina Ibra na wengine vile tutaregister kwanza group. Lazima tutafuta kwanza do ya kuregister group. So leo kila kama uko kwa Nduthi Nganya, kila mtu atoe susu. Hivyo tu na nimemaliza.
Kwa majina ni Peter Ramsey, ile iko kwa AD. Ya nduthi ni Nganya 1. Tumefurahia but saa hii tuko in a serious meeting. Si kila wakati tunakuja ni kufurahia kufurahia tu. Tunazeeka. Kama mimi nimebakisha kidogo nifikishe fifth floor. Yeah. Tuko na jamaa wangu chairman wa Chuka, nitampea ongee kiasi.
Kwa majina yenye iko kwa ID ni Evans Munene. Nimetoka Chuka Town, Chuka, Tharaka Nithi County. Na leo siku imekuwa best manze. Tumejibamba vibaya sana. Hata ukicheki huko wasee tu wanajibamba kujibamba. Na
We've been here, this is Grand Falls, and we've been having a meeting here to sensitize and also to increase our seriousness, just to discuss and deliberate over the year that we've closed. It has been 1 year since we started this road trip thing, and we now want to go to the other level of merchandising, making money, and economically empowering each and every person who is a member of this group. So we are going to communicate. There's a lot of things that we've discussed, and they are going to be communicated on our group. And also we are going to sensitize. We are going to have a new road trip. The people are proposing Nanyuki, and we're also going to make sure that the posters are there, and so that you can see and get ready. So in the meantime, let's close down this show today.
We really appreciate for your support. Content ikimbishwa hivyo vile inakimbishwa pale TikTok @nas.media, NAS Media KE on YouTube and Nyumbani Art Studio on YouTube. So till next time, you guys stay safe and we shall see on the next one.
Only if you can do this, you better believe it. That's why kifikanga ni kuingia kitchen. Mi ni big cat and most of your kitten. Lazima ijipe magizani tuko inje, hata slide kawa nne wengine wote wako defense. Si lazima waitane, you see how to cook reject. Si lazima iwabambe safi na siga diesel. Nafanya na look easy, package iko kwa wingi. Rumba na mugithi, sa ile niko tizi. Come let me fold you, bend your mwili. Fuck you with the slow jump, peng you what is with.
Cause me a
big step foot, na wacha footprints. Tukimaliza shughuli.